We kikaragosi wa mzee Makoe, kitu gani kimekuleta kwenye eneo langu?
Oh. Nikuulize wewe uliojikuta una nguvu na kwenda kupambana na mzee Makoe, tena eti ukiahidi kwamba mtu yote asimguse Pastor Obelo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Oh. Kweli wewe ni kipofu. Yaani hata kwa mtu unayempenda umeshindwa kugundua ni kitu gani kilichomkuta mpaka sasa. Jennifer, ushachelewa. Usijisumbue. Ni heri uendelee kusikiliza huo muziki wako kwa maombolezo ya Pastor Obelo. Sasa utaamua mwenyewe ulie au ucheze.
Kwa nini nashindwa kuwalinda watu wangu wa karibu? Na mzee Makoe amekuwa misili ya upanga wa kuwafyeka watu wangu bila huruma. Najihisi kuwa mpweke katika hii dunia. Lazima sasa nikubali nipo katika vita kubwa. Sasa napaswa nipambane na yoyote anayehusika.
Nadhani unajua kuwa siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na hivyo unadhani nimesahau tukio la mwisho ulilolifanya?
Hapana Tony, naelewa na ndio maana nilipokuona niliamua kukimbia ili kuepusha shari. Kwa maana najua Kalama akinikamata hatoniacha salama.
Teddy, wewe ni mpumbavu sana. Hivi unajua kuwa wewe ndio chanzo cha haya yote na kupelekea mshikaji wangu kwenda kuishi katika ulimwengu mwingine?
Ina maana Kalama upo naye?
Ndio, Kalama siko naye tena. Amerudi katika familia yake. Na mbaya zaidi, yule sio mtu wa kawaida. Na hata familia yake sio ya kawaida kabisa.
Ina maana Kalama...
Teddy, umenizoea.
Lakini hapa umegusa kubaya. Niliahidi kamwe sitomzuru mwanamke. Pia niliahidi sitorudi kwenye ushetani wangu. Lakini umenifunza siwezi kuiacha asili yangu kamwe.
Cheupe dawa. Lofa tu wewe. Huna lolote cha kunifanya. Tena ukirudia kuwatesa vijana wangu, nitamuua mmoja baada ya mwingine. Mwisho utamalizia wewe.
Teddy, mbona sikuelewi? Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo na kuendelea, wewe ndio utakayekuwa kampani yangu
Kampani gani unamaanisha?
unazozijua na hata zile usizozijua. Lakini pia hivyo unajua kuwa nakupenda sana. Usiniogope. Sawa, twende basi.
Mganga, nahitaji kujua ni kitu gani unachokijua kuhusu mimi. Pia kuna kitu naomba unisaidie.
Ni kitu gani ambacho unakihitaji nikusaidie? Kwa sababu mpaka umeniita sehemu kama hii inaonyesha una jambo kubwa sana ambalo unahitaji msaada kutoka kwangu.
Hapana, wala sio jambo kubwa, bali nahitaji kufahamu kuhusu kakaangu Karama. Hivi ni kweli hakumbuki chochote au anafanya makusudi?
Hapana, kakako hakudanganyi. Ni kweli hakumbuki chochote zaidi ya sisi ambao tulikuwepo siku anayozinduka, na lengo ni arudi kwa baba yake, na amerudi kwa mzee Makoe kurekebisha makosa yake.
Hapana, Karama hana makosa yote kwa baba. Hata mimi mwanzo nilimchukia Karama nikihisi ana makosa.
Sasa nahisi umeanza kunielewa. Mimi ndo nilomfanya Karama ajihisi ni mwenye makosa na arudi kwa baba yake, na nilifanya yote hayo ili mzee Makoe azidi kuniamini mimi.
Kwa nini unahitaji mzee Makoe kuamini zaidi? Na wakati ulisema umekuja kwa dhamira ya kuniokoa mimi, na pia haujaniambia ni kitu gani unachokihitaji kutoka kwangu.
Mimi sio mkono wake wa kuume mzee Makoe, bali nimeyafanya hayo yote kwa sababu tu ya upambe wa muda mfupi, na kitu usichokijua utakuja kujuta sana siku moja kwa ajili ya kumuita mzee Makoe baba. Mzee Makoe sio baba yako kama unavyofikiria.
Unasemaje?
Ni ngumu sana kuniamini na kunielewa, ila nahitaji nikukumbushe kitu ili uweze kuniamini na kunielewa.
Paula mwanangu, wewe ndio mboni ya jicho yangu. Sina yoyote ninayemtegemea. Hivyo basi nakutaarifu ya kwamba mali zote nazoziona, mashamba, nyumba, vyote vya kwako mwanangu.
Nafurahi sana baba kusikia hivyo. Mimi pia napenda kuambia kwamba wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Sina baba mwingine zaidi yako.
Makoe, kwa nini unakuwa huelewi? Ni mara ngapi nimekuambia usije kwangu bila taarifa?
Mzee Mkumbo, nisikilize kwa makini. Nahitaji kuwa na nguvu tena, ikiwezekana niwe zaidi yako wewe.
Tamaa zako ndizo zitakazokuponza. Huna uwezo wa kuwa na nguvu kama mimi hapa Sinza.
Unachojivunia ni kuwa na hiyo fimbo. Utanizidi kiuchawi, lakini kiakili niko zaidi yako.
Kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Kumbuka kuwa Makoe, kumuiga tembo kunya utapasuka msamba.
Hizo ni methali tu na hazinitishi chochote. Na ukao ukijua nikihitaji kitu huwa sishindwi.
Mzee Makoe, toka nyumbani kwangu kabla sijakugeuza kuwa kitoweo cha jioni.
Baba! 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 Baba!
Oh, ah, Sinza, Sinza, oh Sinza, nani atuokoe? Ukatili Sinza, uchawi Sinza, migogoro Sinza, nani atuokoe?